Energy Committee to assert her claim as the rightful owner of the disputed 17 billion shillings oil consignment. However, committee members questioned the authenticity of some of the ownership documents she provided, deeming them as fake. Additionally, the committee is making plans to travel to Dubai to investigate whether Ann Njeri made payments for the consignment. Sheila Chelangat with the details.
In November this year, the 17 billion oil consignment stirred controversy, with businesswoman Ann Njeri at the center of the unfolding events, appearing before the National Assembly Energy Committee today.
Nilikuwa ninaangalia news, kuna shortage ya mafuta Kenya, na nikasema nilete mafuta ambayo itaweza kusaidia nchi ya Kenya ama nchi yangu, na nijaribu kama soko itakuwa na kama kuna nilileta kama CIF, manake sikuwa ninajua mambo ya tendering na all hizo vitu vingine vyote.
Ann claims she has been in the oil business for 14 years, yet the complexity arose as she lacked a license for the business in the country.
Na license ya general commodities which is ina include product zote, lakini hii ya energy sikuelewa ya kwamba ilikuwa inahitajika, na wakati niliambiwa inahitajika, nilichukua jukumu ya kufanya application na nika apply kwa EPRA.
Ushaiuza mafuta yoyote Kenya?
Sijai kuuza mafuta yote Kenya.
Na hujawahi leta mafuta yoyote Kenya?
Hapana.
Kwa hivyo hujawahi hata kuwa na license ya EPRA?
Hapana.
Na hii miaka 14 ulikuwa unauza mafuta wapi?
Nilikuwa nauzia mafuta Dubai, watu wakitoka nchi ya East Africa ama West Africa ama South Africa. Kwa hivyo ninauzia hizo nchi zote nikiwa Dubai.
Njeri claims to have procured the oil through an account with the HSBC Bank in Dubai in the United Arab Emirates.
Able to facilitate the chairman of this committee with your bank details where you paid those funds from, please.
Ndio.
Haya, uko nazo, unaweza kumpatia kama ulivyopatia zile zingine tafadhali?
Ninaweza kumpatia lakini it's not for public.
To support her claims, Ann Njeri presented various ownership documents. However, committee members expressed skepticism, stating that some documents appeared fake and there was a lack of clear chain of events leading to the disappearance of the oil consignment.
We decided to supply or to furnish this committee with faint copies.
They are clear.
Was it deliberate, or from where did you generate these copies?
Chairperson of the Energy Committee, Vincent Musyoka, announced that authorities would engage in discussions with the HSBC Bank to verify the existence and validity of Njeri's credit line and associated transactions.
Kampuni ambaye mafuta ambaye Galana inasema ilileta ambaye ina ubishi kutoka kwa Madam Ann. Ukiangalia page 6 barua ya Ministry of Energy and Petroleum, State Department for Petroleum, ambayo imeandikiwa CEO wa Galana, utaona kampuni zote ambazo zilikuwa na share ya hiyo mafuta ambayo ililetwa. Kwa hivyo inaonekana Yes, na naona katika hizi kampuni sijaona kampuni ya Ann ambayo ina EPRA license.
Buyer participation.
Meanwhile, directors of Galana Energies have distanced themselves from the claims that Ann Njeri is a partner in the oil importation deal. Sheila Chelangat for TV47.
Thank you, Sheila.